Mgombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM wilayani Handeni mkoani Tanga, Amiri Changogo ametangazwa mshindi na kufanya chama hicho kupata kiongozi mpya baada ya yule wa awali Asmani Malunda jina lake kutorudishwa. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi huo Leopold Abeid amesema Changogo amepata kura 1083 akifuatiwa na Ramadhani Diliwa mwenye kura 386 na mwisho ni Ahamad Chihumpu aliyepata kura 85.
Matokeo: Mheshimiwa Ahmad Saleh kura 85. Mheshimiwa Sana Ramadhani Diliwa kura 386. Mheshimiwa Sana Amiri Changogo 1083.
Pia msimamizi huyo amemtangaza mkuu wa wilaya Handeni Sireli Mchembe kuwa mshindi nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu taifa kwa kupata kura 720 akifuatiwa na Charles Sungura kura 676 na Abedi Mkombati kwa kupata kura 627.
Mshindi wa kwanza ni Mheshimiwa Sireli Shahidi Mchembe kura 720. Mshindi wa pili ni Charles J. Sungura kura 676 na mshindi wa tatu ni Abedi M. Mkombati.
Hata hivyo, Sungura ambaye pia amegombea nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu mkoa ilibidi kutangaza kuachia nafasi hiyo kutokana na kushinda nafasi ya mkutano mkuu taifa, na hapa anatangaza kuachia nafasi hiyo.
Najiondoa katika ile nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kwa sababu kanuni haziruhusu niwe mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa at the same time niwe compete katika nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Nashukuru sana kwa sababu tayari automatic nimeshakuwa mjumbe.
Mwenyekiti aliyeshinda Amiri Changogo akitoa shukrani kwa wajumbe amesema atakwenda kuiunganisha serikali na chama ili kuhakikisha shughuli za usimamizi wa kazi za maendeleo zinafanyika.
Mmenionyesha kwa namna gani mnanipenda, mnanithamini, mnanijali sana. Mmenionyesha kwa namna gani mnanipenda, mnanithamini, mnanijali sana. Na mimi sitoangusha. Nitafanya hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tukapate nguvu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi anazofanya nyingi sana kwa wilaya yetu ya Handeni.
Katika uchaguzi huo, aliyekuwa katibu wa itikadi, siasa na uenezi Ali Mkobe ametetea nafasi yake na kuchaguliwa tena. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.